Tanzania nikiwa kama mkurugenzi, lakini pia Miss Tanzania wa mwaka 98. Tuko kwa heshima ya Miss Tanzania wa sasa hivi Sylvia Sebastian. Tuko pia pembeni yetu na kijana ambaye ni mwanamitindo designer. Tunafanya usaili wa Miss Tanzania. Tumeanza na leo ni kanda ya kati, tumekuja kufanya usahili. Usahili ni tofauti na mashindano ambayo watu watashindana jukwani. Usaili tunafuata vile vigezo, tuna pick the best girls waliojitokeza, na katika hao watashindanishwa na atapatikana mwakilishi wa kwenda katika kambi ya Miss Tanzania. Kwa hiyo tumeanza kanda ya kati, wasichana hawa muda mrefu sasa walisha apply, walituma maombi, wakajaza fomu zao, wakazirudisha na wakaweza mpaka hii tarehe ya leo ilikuwa inasubiriwa sana ili waweze kuchaguliwa. Walichujwa wakabaki 12, na 12 watachujwa leo. Top 5 wataondoka. Nadhani tutakuwa na top 5 ambayo itajumuika na washiriki wengine wa kanda zingine. Lakini haitoshi, mchujo utaendelea kwa sababu wanaotakiwa kuingia kambini ni wasichana 20 tu. Kwa maana hiyo wataingia kwenye mchujo wa pili tena, ambapo pale watatakiwa waeleze miradi yao, project ya Beauty with a Purpose. Kama watu walikuwa wafahamu, lakini Miss Tanzania mshindi anaenda Miss World anatakiwa na project with a Beauty with a Purpose. Sio urembo tu wa sura au wa shepu, hiyo ndiyo, lakini haitoshi. Unaposhinda Miss Tanzania unatakiwa uwe na project yako ya kusaidia jamii. Ndio haswa kinachotafutwa kule katika mashindano ya dunia. Lakini pia kipaji cha mrembo na uwezo wa kuwa balozi ndio haswa leo vigezo vikuu tutaangalia ni hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kukamilisha zoezi la usaili ambalo tulianza asubuhi kwa ajili ya maswali ya papo kwa papo, na sasa hivi kwa kupendezesha tu hii shughuli yetu ya leo watakuja na vazi la usiku pamoja na vazi la cocktail.
Mwitikio upoje?
Mwitikio mkubwa kwa sababu huu ni mfumo mpya kabisa. Kwanza walizoea mashindano yale, lakini sisi kama waandaaji tumeona tupate mahusiano ya moja kwa moja ya warembo kulingana na changamoto zilizokuwa zikitokeza hapo nyuma. Waandaaji walikuwa wanakwama kidogo, sponsorship ilikuwa inasuasua maeneo mengi katika nchi. Unajua mashindano yalikuwa hayapo, yalifungwa na sisi tumeanza upya. Kwa hiyo kidogo ufadhili, unajua mashindano haya yanahitaji gharama na pesa nyingi sana. Kwa hiyo ufadhili unakuwa unasuasua. Tumekumbuka mwaka jana Kagera hakupewa zawadi. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Sisi tukafanya tuseme audition, na ni nchi nyingi zinafanya hivyo actually. Usaili. Wanafanya auditions ku pick the best, the best ndo wanaingia kambini.
Umezungumzia kwamba kumekuwa na changamoto nyingi, kwa mfano kama Kagera watu wameshindwa kupewa zawadi yao. Vipi sasa kwa mwaka huu mwaka 2020?
Uzuri wa usaili ni straightforward kwa sababu sio mashindano, zawadi ni mashindano ni mamoja tu ambayo ya finali. Kwa hiyo sisi tuendelee kupambana kuhakikisha ile final event kama kawaida. Mwaka jana tumeandaa mwaka 2018 ilienda vizuri, 2019 imeenda vizuri, na tunatarajia 2020 pia iwe vizuri katika taifa, ngazi ya taifa. Yes.
Na katika usaili vigezo gani ambavyo hasa mnavitumia?
Vile vile vya mashindano kwenye vigezo haijabadilika. Kikubwa tunamtafuta balozi, tunatafuta vipaji, tunatafuta beauty with a purpose, beauty with brains, uwezo wa kuwa balozi katika nchi yetu. Kwa hiyo vigezo ni vile vile tunaendelea navyo.
Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunamwona Alex pia akisimamia swala hili, lakini safari hii tumeona safiri umekuja kulisimamia wewe. Tueleze hapo.
Ndio hicho nilichoeleza hapo nyuma. Swali lako, jibu lako unataka nirudie, jibu nilishakupa toka mwanzo kwamba tumetoa kwa sababu kwa kuna changamoto. Sasa kama mnafuta mikoa, hamwezi mkasema mikoa hii ndio tuandae mikoa hii. Hata kama Alex alikuwa anafanya vizuri kwa kupambana yeye, inabidi kama mmesema mnatoa usaili nani mashindano mnafanya usaili, itabidi iwe ni nchi nzima. Esther. Usaili tunafanya kwa nchi nzima, ndio.
Na mshiriki namba 9 Keflin Lupoja. Mshiriki namba 12 Neserian Kivuyo. Mshiriki namba 2 Atugonza Maria Laurent. Mshiriki namba 11 Hoyce Banakoba. Mshiriki namba 3 Veronica Peter. Na mshiriki namba 6 Asma Matsawili Kagimbo.
Hawa niliowataja ndo mmefanikiwa kwenda the second round Dar es Salaam. Lakini pia I would like to tell au sita mlobaki. It doesn't mean kwamba nyie hamwezi, au hamna vigezo, au hamna, it's okay. Don't cry. Ni ngumu, haikuwa rahisi hata kwetu sisi kwa sababu wote ni warembo, wote ni wazuri. Sema naweza kusema waliweza kudig katika vitu ambavyo we expected. So it wasn't hard, it wasn't easy for us. Na nyie I know it's not easy, lakini you can come at the next time. Lakini pia unaruhusiwa kwenda kanda nyingine. So msivunjike moyo, na nimefurahi kwamba wazazi wanawasupport. So isiwa discourage. Sometimes Mwenyezi Mungu anakuwa anakupangia kitu kizuri zaidi ya unachokiwaza wewe kichwani. Isiwa discourage, you can do this again and again and again mpaka ambapo utajisikia hapa basi mimi nimechoka. Sitaki tena pageant. Lakini na nyie mliopita, safari ni ngumu. Ni ngumu, yani sio rahisi. Sitaki kuwapa kichwa eti mmepita kama Miss Tanzania. Hamwezi jua kati yenu hapa hapa kuna Miss Tanzania au Dar es Salaam au Arusha. Tunaenda tena kutafuta wasichana wengine ambao mtaenda kukutana nao for the second auditions. Ambazo huko hivi mlivyovitaja katika judgment ya kwanza, we want deep. We want more, go and push yourself. Work hard. Haijalishi kwamba wewe ni mzuri, sijui nini, kwa sababu wote hata wa nyuma yenu wote ni wazuri. It's just you had something to stand out. So work hard on it. Kama mna project mnaifikiria au yani una idea, just do something. Tunataka tuone kitu ambacho tutasema yes, she can be an ambassador of the country. Kwa msibrag kwamba hey, tumepita Miss Central Zone na nyie wote ni Miss Central Zone, hata wao huko nyuma wote ni Miss Central Zone. It's just mmeweza ku stand out for this time. Ila Mungu mnayemsalia, naomba muendelee kumwabudu na kumtukuza. You never know, kati yenu kuna Miss Tanzania, so you know, eh? Kwa work hard, na mimi siku zote waga naamini katika umoja. Unaona huyu anataka project, labda ana project yake anahitaji mawazo. It's not bad kushauriana au hivyo. Kwa mshikamane, mshauriane. Tena ningependa hata mngekuwa mnakutana, kwa sababu mkienda kwenye the second round mtaongelea sana your beauty with the purpose. And you know that's what is taking you to be Miss Tanzania. Sio uzuri, sio nini, kwa sababu Miss World haihusiki kabisa hata na uzuri. Wote mnaenda pale ni wazuri, lakini what is making you unique? Kitu gani kinafanya u shout out, u stand out? Work on your talent. Si mnajua na talent nao ni fast track. Kuna mashindano ya awali talent, top model, sports, BWAP. This time tutakuwa very strict na BWAP kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya mtu stand out peke yake. Na what else? Kuna talent, top model, sports, BWAP, yeah, issues like that. So you work on that. Sijui mta manage vipi, wengine jua wengine mnasoma. Yeah, na head to head challenge. Uwezo wa kuongea, you can face your fellow colleague and talk like that. Kwa mshirikiane tu ndio hicho. Plus naendelea kusisitiza, don't brag. Hamjapita, yani hamjapita, nyinyi hamjaingia kabisa kwa kambi ya Miss Tanzania. Mmepiga na hii it's a memory, but you are not really confirmed kwamba mnaenda kwenye kambi ya Miss Tanzania. Wanaopa yes, ambao ndo nawaambia safari yenu sio rahisi. Just pray, work hard. Kama vyote ulivyoviongea leo, kaongeze mara 10 yake. Kama ulikuwa na idea ya project, do something. Work on it. Umenielewa?
Kwa jina naitwa Alex Nikitas. Napenda nitoe shukrani za dhati Uhondo TV, Ngasa TV. Tunawashukuru sana kwa kutusupport sana kwa sababu shughuli ilikuwa ni ngumu na tunawapenda.
Okay. Tumeshaona kanda ya kati sasa hivi imeshafanyika, mambo yamekamilika. Ni wapi sasa hivi tunaelekea?
Kwa sasa hivi tunaelekea Arusha kwa mashindano ya kanda ya kaskazini ambayo inategemea kufanyika tarehe 14 jijini Arusha. Baada ya hapo tutahamia Morogoro tarehe 4, tarehe 11 tutaenda Mbeya mwezi wa 4. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Ngasa TV, Uhondo TV na wadau wote wa urembo waweze kusapoti maeneo yote ambayo tunapitia.